Salome,
Abe.
mimi nataka niondoke sasa hivi niende nyumbani kwangu.
Sasa hivi?
Ndiyo niondoke, maana huwezi amini kwenye kile chumba ulichonipeleka kwenda kulala, usingizi hujapita kabisa. Yaani nimekuwa mtu wa kugeuka geuka tu, yani mara huku mara kule, eh? Nasikia mikelele vya ajabu tu. Hebu sema kama hii nyumba labda haitaki wageni.
Mr. Kesh, naomba usiondoke tafadhali. Naomba ubaki hapa na mimi, naogopa. Siwezi kubaki hapa mwenyewe. Kama unavyojua wifi yangu hayupo, kakaangu mwenyewe hayupo. Kwa hiyo naogopa kubaki nyumba yote hii peke yangu. Naomba ubaki. Utaondoka hata kesho asubuhi, nakuomba.
Yaani siwezi nikalala hapa. Yaani hauwezi amini, mimi sijawahi kulala kwenye nyumba yoyote ile afu usingizi usipite. Yaani mpaka sasa hivi sijaelewa shida ni nini. Yaani mimi ni wa kulala ndani kweli usingizi usipite? Eh? Nasikia mikelekele ya ajabu mara we mara kitu kipite, mara pipiki, afu ni usiku wa manane. Yaani mpaka sasa hivi bado sijaelewa shida ni nini. Ninachokitaka kwa sasa hivi mimi ni kuondoka tu. Salome, mbona kama vile unaniogopa? Halafu humu ndani tuko wawili tu. Mimi ni mwanaume na wewe ni mwanamke. Kilichobaki unakifahamu. Sogea basi huku Salome. Nisaidie mwenzio, nimezidiwa Salome. Tafadhali. Salome, utanisamehe sana. Naomba unisamehe sana Salome kwa hiki kilichotokea jana. Mimi ni binadamu pia ni mwanaume niliyekamilika. Na ukizingatia ni mwanamke mzuri sana. Nilishindwa kuvumilia, nikajikuta naingia kwenye hali ya sintofahamu. Ikanipelekea kufanya hivyo. Lakini mimi sio kawaida yangu. Salome, mimi naomba kuondoka maana naona aibu kubwa sana kwa hiki nilichokifanya. Na sikutegemea nitafanya hivi. Kwani mimi mwenyewe huwa nikisikiaga mwanamke amefanyia hivyo, huwaga naumia sana roho yangu. Na sijui jana shetani gani aliyenitembelea na akaniamuru kufanya hichi.
Hivi hichi ulichokifanya ni wewe au naota? Muonekano wako na tabia yako ni vitu vili tofauti. Wewe sio kunifanyia mimi hivi. Unajua nilikuamini kiasi gani? Naomba uondoke. Sitaki kukuona hapa, naomba uondoke. Ondoka! Toka!
Habari yako kijana, lakini pia nikupe pole sana kwa kufiwa na dadako ambaye tulimthamini kwenye kijiji hiki. Dadako kiukweli alikuwa ni mtu mtulivu, alikuwa hana papara papara kama wanawake wengine. Kwa hiyo imetuumiza sana, hata mimi imeniumiza sana.
Wewe umejuaje kama dada yangu amefariki, na ikiwa pale nyumbani hakuna taarifa yoyote ya msiba, na pia sisi kama familia hakuna taarifa yoyote tuliitangaza kwa wanakijiji kama tuna msiba? Au unamtabiria kifo mdogo wangu?
Wahenga walisema mficha uchi hazai. Sasa nataka nikwambie, mimi jambo lolote linapotokea kwenye kijiji hiki ni lazima nilitambue kwanza mimi kabla hajatambua mwenye kijiji yoyote. Kwa hiyo hili jambo mimi nilipata mapema tu kabla mjalipata nyinyi nyumbani kwenu, na nitashangaa utakapoanza kukataa.
Unajua unanishangaza juu ya hizi taarifa, hali ya kuwa wewe ndiye ambaye tulikutana juzi na nikakueleza kwamba anamtafuta mtu anaitwa Zigo ambaye anahusika na matatizo ya mdogo wangu. Leo hii nakutana na wewe tena unanipa taarifa za msiba, hali ya kuwa hakuna taarifa yoyote ambayo imetoka ndani ya familia yetu kuja kwa wanakijiji. Yaani hii imekaaje kaaje?
Mimi kujipendekeza kwako kukupa pole sio jambo baya, na kama nilivyokwambia, kijiji hiki kiko kwenye kiganja changu, na dadako alikuwa ni mtu asili sana ambaye alikuwa hapendi kuemwelezea mtu hisia zake. Kwa hiyo pole sana kijana, na vile vile pole kwa familia nzima.
Dada bwana. Ah!
Una haja gani ya kutembea hivyo mdogo wangu? Huko unapoenda unapajua?
Dada, hata kama wewe ndo ungekuwa mimi, ungekuwa na uwezo wa kutembea taratibu kweli? Eh? Ukiwa na shauku kubwa ya kumuona mkombozi wako, mkombozi ambaye amekomboa maisha yangu. Eh? Dada, kumbuka watu wote walitutenga, kuanzia ndugu zetu mpaka majirani. Hakuna mtu ambaye alikubali kukaa karibu na mimi. Alafu leo unaniambia nitembee taratibu. Naanzaje? Eh? Naanzaje dada? Hata kama wewe ndo ungekuwa mimi, hebu vaa viatu vyangu kwanza. Eh? Ah, basi twende. Twende dada.
Kibangule, inawezekanaje tushinde kutoa hiki kiumbe hali ya kuwa tayari umeshamzimisha?
Mkuu, hata mimi mwenyewe nashangaa kwa sababu nimepambana mpaka mwisho, nimeweza kumfikisha hapa, lakini mpaka sasa tunajaribu kuweka dawa zetu, dawa zinagonga mwamba. Lakini kitu kingine mkuu, naomba uniruhusu mimi Kibangule niende pale tujaribu kwa mara ya mwisho, huenda tutafanikiwa.
Hapana, huu moto ni wa kuotea mbali, kwa sisi hatutaweza. Twende tumfuate Vital aweze kutusaidia.
Mkuu, kwa hiyo tunamwacha hapa nje?
Haitapendeza. Sio vyema tukimwacha hapa. Unaweza tukamrudisha ndani.
Mwana, hapa ndipo anapoishi mkombozi wako. Kunavyoonekana kumefungwa. Hapo anaishi wawili tu, yeye na mdogo wake. Na mdogo wake ameenda kijiji cha pili kutoa tiba. Umeshapajua sasa mdogo wangu. Hata siku nyingine pasipo mimi utakuja hapa.
Dada, shauku yangu kubwa kumuona mkombozi wangu, lakini hata hichi ulichokifanya kwangu ni kikubwa sana, na nina imani wakati mwingine naweza kuja hapa hata pasipo wewe na nikakutana na mtu ambaye amekomboa maisha yangu.
Sawa mdogo wangu, tuondoke.
Bwana Zigo,
Vipi?
habari yako?
Salama.
Mbona uko wangu wangu?
Nipo Ngongo kwa sababu kuna sehemu tunaelekea.
Kuna mahali unaelekea? Bila shaka unaelekea kwa Vaito kwenda kuomba msaada ili awasaidie kutoa kile kiumbe. Lakini mbona hata mimi naweza kuwasaidia endapo mkiniamini.
Mganga Kalunde, hatuwezi kukuamini kabisa kwa sasa, kwa sababu wewe umeshatujaribu sisi kama ni vitoto vidogo vidogo. Awamu ya kwanza tuliongea kabisa utusaidie dawa ya kutuongezea nguvu, lakini ulitudanganya na kutupeleka mtoni, ukatubadilikia na kuwa mwanji. Tukajikuta sisi tunaanza kuogelea matope kama vitoto vya bata. Sasa nadhani hatuwezi kukuamini tena.
Bwana Zigo, wewe si ni mganga kabisa. Unashindwa kutambua kwa kwamba mimi ni Mwanji au mimi ni Kalunde. Mimi sio Mwanji.
Hivi unadhani inawezekana? Kwa sababu kama siku ya kwanza ulituambia unaenda kutusaidia, lakini kilichotukuta ni kwenda kukutana na mbaya wetu. Na kusema utusaidie, hiyo ni la hasha, haitawezekana. Kwa sasa hebu tuache tuondoke. Maana tukiendelea kukaa hapa, kama sio yale mambo ya kuchokola chokola ndio atakayojiri. Tunaweza tukaondoka.
Mwanji,
Eh?
afadhali leo nimekutana na wewe hapa, maana nina uhakika naweza nikafikisha hisia zangu kwako kwa ufasaha zaidi na kwa urahisi sana.
Hisia?
Nafikiri unaelewa vizuri. Kijiji chote mimi kilinitenga, na kwa hali ambayo nilikuwa napitia, hakuna mtu hata mmoja katika kijiji hichi ambaye alikuwa ananipenda. Lakini kwa ajili yako, kwa ajili yako Mwanji, leo nimekuwa mtu mwingine tena, na baadhi ya watu kuniona kama binadamu. Naomba uzipokee hisia zangu.
Hisia? Bado sijakuelewa, unamaanisha hisia gani?
Nakupenda Mwanji, Nakupenda. Naomba ulipokee hili. Naomba unipokee kwenye moyo wako. Naomba unipokee na mimi nithaminike kama watu wengine wanavyothaminika.
Ah, ngoja. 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 Unasemaje?
Nakupenda Mwanji.
Ah. Nipenda. Penda. Ah, ngoja. Ngoja.
Sasa mbona unaondoka tena? Tena unapita mapolini. Kwani mimi nina mikosi gani jamani? Eh? Hata mtu ambaye amenisaidia hataki kuzitambua hisia zangu, hataki kuthamini hisia zangu. Mimi nina shida gani? Ah!
Mmefanikiwa mchongo wenu? Bila shaka hamjamkuta Vaito. Na mimi nilijua hamtamkuta. Nasikiliza oda yenu.
Kwa sasa Kalunde, hatuwezi kupokea kabisa ushauri wako wala msaada wako hatuhitaji kabisa, kwa sababu kama nilivyokuambia awamu ya kwanza, nilikuja kwako kuomba msaada utusaidie, lakini kilichotutokea ni kile, na sikukomea hapo, nikarudi tena awamu ya pili ili uweze kuniongezea nguvu niweze kupambana na Mwanji, lakini ukaniambia mizimu yako hairuhusu kutoa dawa awamu ya pili. Kwa hiyo ukawa umerukaruka kama mtu anayecheza drafti. Leo naanzaje kukuamini? Kipindi cha nyuma ulirukaruka, lakini nashangaa sasa hivi unakuwa na kimuhemuhe, au kuna nini hapo? Mbona sielewi elewi?
Kwa sasa nipo tayari kuungana na nyinyi, maana hata mimi nakihitaji sana hicho kiumbe. Mwanji, vipi? Mbona unatokea mapolini?
Ah. Nimetoka huko kufanya fanya mazoezi. Ndio maana nimetokea maeneo ya polini polini. Unajua na siku nyingi sijafanya jogging, nikafanya mazoezi nipunguze kitambi.
Mwanji, hivi kweli umri wote wewe unaogopa wanawake? Mimi najua unamkimbia mwanamke na ndio maana umepita polini.
Ah, sio mwanamke. Sema nini? Tuachane na hayo. Naomba nikuulize swali. Hivi umejaribu kwenda kuangalia kwenye darubini kuhusiana na yule mwanamke mjamzito aliyechukuliwa katika mazingira ya kutatanisha? Umejaribu kugundua ni kina nani waliomchukua?
Nimejaribu kufuatilia. Nimegundua mtu aliyemteka. Amemteka Kibangule. Na kwa sasa tunavyozungumza hivi, yupo nyumbani kwa Kibangule.
Kibangule? Huyu mganga mwenye manywele ana ndevu kama mwanamke. Ah, watamuua. Hawa watamuua. Kwa sababu vitimbwi nilivyowapatia yule mwanamke watamuua. Sasa Kalunde, wewe ufanya jitihada gani baada ya kugundua amemchukua za kuweza kumuokoa?
Nimejaribu kwenda kumkomboa, lakini nimeshindwa kabisa. Nguvu zangu ni ndogo. Na jambo jingine Mwanji, anaonekana huyu mwanamke amezimishwa kabisa. Inanipa wakati mgumu, maana anaweza kupoteza maisha.
Sasa nisaidie Mganga Kalunde, fanya kitu, kwa sababu mimi hapa sina uwezo wa kufanya jambo lolote, sina chochote, sina nguvu yoyote, ni mweupe kama karatasi. Yaani ukipuliza upepo ukaenda kaskazini naenda magharibi, mashariki, mi huko huko, sielewi, nisaidie.
Kuna kitu nimefikiria. Naomba tujaribu kwenda kuomba msaada kwenye ardhi ya pili. Najua atatusaidia.
Ardhi ya pili hapo, kama nimekuelewa hapo, nimekuelewa. Nimekuelewa hapo, nimekuelewa.
Green.
Wewe ni nani?
Naitwa Mbemba kutoka ufalme wa ardhi ya pili. Pole sana kwa kufua ndugu yako. Na hapo unakwenda kulipiza kisasi.